Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala mabuthi rahmatan lil alamin sayyidil awwalin wal akhirin Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sadatul kiram, ayuha almubarakun, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, anasema Mola mtukufu fi kitabihi alaziz, katika kitabu chake kitukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innahu kana ghaffara, hakika Allah mtukufu ndiye mwenye kusamehe, ndiye mwenye kughufirilia. Ndugu yangu katika imani, yasikilize maneno ya mwenye hekima. Maneno haya yafaa kuandikwa kwa dhahabu. Anasema, idha lam tanjah, ikiwa hutofaulu, fil iqla'i ani dhanb, kujing'oa na dhambi fulani, yani kuiwacha, fala tuqli' al-istighfar, basi usiache istighfari, usiwache kuomba msamaha. Ndugu yangu katika imani, kwa nini? Kwa sababu Allah mtukufu anasema katika hadithi qudsi, anasema wa izzati wa jalali, kwa utukufu wangu na nguvu zangu, la aghfiranna lahum, nitawasamehe tu, maadamu yastaghfiruni, madamu wao wananitakamia msamaha. La aghfiranna, hapa kuna lam at-tawkid athqil. Hii lamu inaakilisha kuwa Allah atatughufirilia tu, ni kama kusema wallahi nitawasamehe. Ndugu yangu katika imani, tumkurubie Allah subhanahu wa ta'ala, tumuombe msamaha Allah, tumuombe istighfari kwa wingi, yani msamaha kwa wingi. Allah ndiye atakayetusamehe. Tusivunjike mioyo, kwa sababu uvunjaji wa mioyo ni kazi ya shaitani na si katika sifa za waumini. Waumini siku zote wakitenda dhambi wanadiriki dhambi hilo, wanarejea, wanamwomba Allah msamaha, naye anawasamehe. Subhanallah, la ilaha illa Allah. Kwa hili chache naomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie daiman lilmuttaqina imama, na tujalie min almustaghfirin almusabbihin. Wa sallallahu ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi, walhamdulillahi rabbil alamin.